إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة، يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز الفائزون فقد فاز المتقون. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, tupo katika miezi ya haji, tupo katika masiku ya haji, na ni vizuri pia kuelezea masala hata kama kwa uchache, masala ambayo yanahusiana na ibada tukufu ya haji. Nalo hatuwezi kuzungumzia jambo lingine bali tutazungumzia fadhail alhajj, min fadhail alhajj, miongoni mwa fadhila za ibada ya haji. Hivi tunavyozungumza, wale ambao Allah tabaraka wa taala amewajalia fursa, amewajalia uwezo, amewajalia afya zao kuwa njema, tayari wameanza kufanya maandalizi kuiendea safari hiyo. Na neema kubwa ambayo Allah tabaraka wa taala akatupatia, sahala lana hadha at-tariq, ameturahisishia njia hii, imekuwa nyepesi, tofauti na vile ambavyo walikuwa wanaenda wenzetu zama zile. Sasa hivi imekuwa njia nyepesi sana. Tutaona katika maneno ya Allah tabaraka wa taala anavyoielezea ibada hii, ibada iliyokuwa kubwa, ibada adhimu, ambaye manufaa yake si manufaa yako binafsi wala sio manufaa ya dini peke yake, bali ni manufaa ya kwako wewe, ya kijamii, ya kiibada, ya kidunia, unapata kupitia ibada tukufu ya haji. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuiendee safari hiyo, lakini wale wote ambao wamejiandaa na safari hii, Allah tabaraka wa taala awapeleke salama kuitekeleza ibada hii. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waadhin fi nnasi bilhaji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir ya'tina min kulli fajjin amiq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza katika sura Al-Hajj aya 27 na 28, anasema ya Ibrahim a'lin, Ibrahimu watangazie watu kuhusiana na ibada ya haji, waite watu, wape taarifa kwamba muda wa kutekeleza ibada ya haji umefika, watangazie hivyo. Hii ni amri kutoka Allah tabaraka wa taala, na hii ni wajibu, ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Watangazie watu kutekeleza ibada ya haji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, yatuka rijalan, ukishawatangazia watakujia rijalan, wakitembea kwa miguu. Watakujia watu kutekeleza ibada hii hali ya kuwa wanatembea kwa miguu. Lakini Wa ala kulli dhamir, na wengine watakuja wakiwa wamepanda wanyama. Lakini wanyama wale watakuwa katika hali gani? Ni wanyama wamekonda, hali mbaya, lakini bado watakuwa wanakuja kwa ajili ya kuja kuitekeleza ibada ya haji. Allah tabaraka wa taala akaendelea kusema akisema, yatina min kulli fajjin amiq, wanakujia kutoka katika sehemu za mbali, miji ya mbali. Hawajasema kwamba sisi tuko mbali sana, hatuwezi kwenda kutekeleza ibada hii, bali watakuja pamoja na umbali watakapokuwa. Hii ni ibada tukufu na ibada kubwa ambayo Allah tabaraka wa taala ameiamrisha. Ndugu zangu, siangalie ibada ya haji kimazungumzo, iangalie ibada ya haji kimatendo. Subhanallah, utafurahia unapofika maeneo haya, utasema sipendi kukosa hata mwakani napenda nihudhurie, na mwaka unaokuja napenda nije. Kwa nini? Kuna vitu ambavyo unakutana navyo hujawahi kukutana navyo katika maisha yako, hujawahi kukutana navyo. Na vile ambavyo Allah tabaraka wa taala anatuambia katika aya ya 28, anasema liyashhadu manafi'a lahum, waite watu waje washuhudie manufaa yao. Miongoni mwa manufaa ambayo sisi tunashuhudia wakati tukienda sehemu hii, idha dakhalna albayt, tukiingia tu katika lile jumba, ndo manufaa yetu, ndo manufaa ya kwanza. Ukiingia tu katika baitillahi alharam, hii ni manufaa ya kwanza. Ni jumba la kipekee, ni jumba la aina yake, ni jumba ambalo la shabiha lahu, halifanani na jumba jingine, ulimwengu mzima liko peke yake. Hii Allah tabaraka wa taala anatuambia liyashhadu manafi'a lahum, wakiingia tu ile sehemu wanaanza kushuhudia manufaa yao. Manufaa yao ni kwanza kuingia katika baitillahi alharam. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe wenye kuingia katika baitillahi alharam. Lakini pia kuna manufaa mengine ambayo tunakutana nayo, ibadati mukhtalifa, ibada mbalimbali ambazo unaenda kuzifanya pale. Sehemu zingine ufanye ibada kama zile ambazo unaenda kuzifanya pale. Ukiingia tu baitillahi alharam, unafanya tawaf, unazunguka Alkaaba mara 7. Ni ibada ambayo huwezi kufanya sehemu nyingine isipokuwa pale. Hii ni manufaa pia. Lakini pia kuna Safa na Marwa mara 7 pia. Lakini pia kuna kushuhudia sehemu zingine za mashair kama vile kwenda Mina, kwenda Arafat, kwenda Muzdalifa. Hizi ni sehemu maalum ambazo sehemu nyingine huwezi kuzipata. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ili washuhudie manufaa yao. Kuna ibada ambazo zinafanyika kule, huku hakuna. Huku tuliko hakuna ibada za aina ile. Lakini sio manufaa tu ya kidini, kuna manufaa pia ya kidunia. Kuna watu unakutana nao, lugha zao, ongea yao, utapenda uwe nao muda wote. Ni watu wa ajabu, wanazungumza kauli laini, kauli za kipole, kauli za kuonyesha mapenzi ambazo inawezekana huku ulikuwa huoni, hukutani nazo, lakini pale unakutana nao. Mtu mjui hata alikotoka, lakini anakuambia mimi nimetokea sehemu fulani. Basi kuanzia muda ule nyinyi ni marafiki. Mmeenda kufanya ibada ya haji, lakini pia tayari kuna tawasul, mnafanya mawasiliano, ndugu yangu uko wapi, unaishi sehemu gani, hali ya Waislamu ikoje. Hii tayari ni manufaa pia ambayo unaipata ya kidunia haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea hivi ili twende tukashuhudie manufaa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee uzito katika nyoyo zetu, tukimbilie ibada iliyokuwa nzuri, ibada tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema wayadhkuru isma Allah fi ayami ma'lumati, na wamtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku maalum. Ibada ya hija ina siku maalum na ina miezi maalum vile vile. Kwa wakati ukifika utamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku maalum. Imetafsiriwa hapa kwamba ni ayami, zile ayami za nahar, siku za kuchinja zile. Tunamtaja Allah Tabaraka wa Taala katika hali mbalimbali bila kujali wewe ukoje, upo katika hali gani, umelala au umekaa, lakini utaendelea kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna sehemu ukifika kwanza unajiuliza, hii sehemu nimekuja kufanya nini? Lakini saa nyingine huku ulikuwa mvivu katika kutekeleza ibada, ukifika ile sehemu wewe mwenyewe utahisi kwamba nalazimika kukimbilia ibada fulani, nisiache hata kidogo.
Kwa wale ambao wameshaenda wanajua, huwezi kubali kukaa umerundikana tu hivi, isipokuwa utaona bora nimtaje Mwenyezi Mungu, bora nifanye kitu fulani, bora nifanye ibada fulani, bora nifanye. Na hivyo ndo ambavyo watu wanapata mashahidi au manafia. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea fadhila za ibada ya hija katika hadithi ambayo imesimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema, suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayu al-amal afdal. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaulizwa ni amali gani iliyokuwa bora? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, imanu billahi wa rasulihi, amali iliyokuwa bora ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Qila thumma madha, akaulizwa kwa mara nyingine tena, kisha amali gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, aljihadu fi sabilillah, ni jihadi katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Qila thumma madha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa kwa mara nyingine, akaambiwa kisha ibada gani au matendo gani? Qala hajjun mabrur, anasema ni haji mabrur. Haji mabrur ni haji gani au ni ibada gani? Ni ibada ambayo umeitekeleza bila ya kuwa na dosari yoyote, bila kufanya mukhalafa wote, hujafanya machafu yoyote, ambayo ibada hii ya haji malipo yake si malipo mengine, hayana thawabu nyingine isipokuwa malipo yake ni kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie ndugu zetu ambao watakuwa naenda katika safari hii wakapate ibada ya haji ambayo itakuwa ni haji mabrur. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ayuha al-ikhwa, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah ta'ala faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu, na kuhusieni vile vile nahusia nafsi yangu katika swala zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala, hususan katika masiku haya ambayo tuko nayo. Haya ni masiku yanaitwa ayyam alhajj au ashhuru alhajj, ni masiku ya haji au miezi ya haji, na sisi tupo katika mada hiyo ambayo tunaielezea leo hii. Katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anasimuliwa na Aisha radhiyallahu anha, anasema annaha qalat, Aisha anasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, nara aljihada afdal alamal afala nujahid, sisi tunaona kwamba jihadi ni bora katika matendo, unaonaje sisi tufanye jihadi? Afala nujahid, unaonaje na sisi tuingie kwenye jihadi, tuingie kwenye mapambano? Hawa ni wanawake hawa, anazungumza kwa niaba ya wanawake wenzake. Kwa nini na sisi tuingie pia katika jihadi? Qala la, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana, lakin afdal aljihad, akamwambia lakini iliyokuwa bora zaidi kuliko hii jihadi au jihadi iliyokuwa bora zaidi, hajjun mabrur, na hija ambayo ni mabrur, ni hija ambayo malipo yake ni peponi. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine anasema Aisha anasema, ya Rasulullah, ala naghzu wa nujahidu ma'akum, kwa nini tusipigane vita na sisi tuingie katika jihadi pamoja nanyi? Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lakin ahsanul jihad wa ajmaluhu alhajj. Anasema bora ya jihadi na uzuri wake ni haji, na uzuri wake ni jihadi, ni haji kwa nyinyi, hasa nyinyi wanawake. Katika akaizungumzia haji gani ambayo ameikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni haji mabrur, ni hija ambayo mtu ataenda kuitekeleza katika ukamilifu wake na malipo yake yatakuwa Ni peponi. Kwa kumalizia mazungumzo yetu ya leo, ndugu zangu, Aisha kaendelea kusema, akasema faqalat Aisha radhiyallahu anha fala ad'u alhajj, sitoacha kwenda hija mimi, sitoacha kuitekeleza ibada ya hija baada idh sami'tu hadha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baada ya kusikia maneno haya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ibada ya hija ni bora kuliko jihadi, hasa kwa wanawake ni bora zaidi kuliko jihadi. Kwa hiyo yeye hawezi kuacha ibada ya hija, ataitekeleza ibada ya hija kwa ukamilifu wake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika hawa ambao watatekeleza ibada zao za haji na zikawa haji ambazo ni mabruru. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimis salah.